The police must respond with restraint, proportionality, and strict adherence to human rights standards, avoiding actions that could cause unnecessary harm or loss of life.
Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mahakama hatimaye imevunja kimya baada ya maandamano ya Saba Saba. Yale matukio ambayo tuliyashuhudia hapo jana kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z ni mambo ambayo yalikuwa ni tofauti sana na maandamano ya kawaida. Hapo jana kwa mara nyingine maofisa wa polisi walitumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji wa amani. Kuna baadhi ya vijana wa Gen Z ambao walipigwa risasi na kuuawa. Kuna wengine ambao waliumizwa. Na sasa hili swala, watazamaji wangu, mahali limefikia, mahakama haiwezi kuendelea kunyamaza. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo haiheshimu ile sheria ambayo iliyoko. Maofisa wa usalama wamekuwa wakitumia nguvu zaidi, wamekuwa wakiwaua wananchi, wamekuwa wakihusika kwa abductions, na ni swala ambalo sasa limefikia mahali wananchi wenyewe wameanza kuchukua sheria mkononi. Hapo jana kwenye maandamano, watazamaji wangu, kuna mahali ilifikia mpaka maofisa wa polisi walikuwa wanawaacha goons wanaanza kukabiliana na waandamanaji wa kawaida. Hata kama kuna Mkenya ambaye alikosea hapo jana ama alikuwa ni goon, lakini njia pekee ambayo inaruhusiwa kwenye sheria ni afisa wa polisi amkamate na ampeleke kizuizini. Hakuna mahali ambapo sheria inasema mtu apigwe hadharani na aweze kuuawa. Haya zaidi ilikuwa ni mbele ya maofisa wa polisi. Yaani inaonekana sasa hivi maofisa wa polisi pamoja na goons wako kimoja. Unaona ya kwamba yani maofisa wa polisi wanawa escort goons waendelee kuwavamia waandamanaji. Hapo jana hatuwezi kusema hayo yalikuwa ni maandamano ya vijana wa Gen Z kwa sababu yale mambo ambayo tulishuhudia kule Mlima Kenya yalikuwa ni tofauti jana. Huo ulikuwa ni wizi wa mchana. Kuna wezi goons, nia yao ilikuwa ni kwenda kuharibu biashara za watu, kwenda kufanya wizi, kwenda kuchoma mabiashara za watu. Hivyo ndio ilishuhudiwa kule Mlima Kenya. Hatuwezi tukasema ya kwamba sehemu zingine hapa nchini Kenya zilipata uharibifu na hasara kama ule ambao ulitendeka kule Mlima Kenya, ambako supermarkets zilichomwa, biashara zikavunjwa, watu wakaibiwa, mpaka mtu wa mama mboga unapata ya kwamba goons wanapitia hapo wanaanza kubeba vitu kama ndizi, avocado, chungwa. Hapo watazamaji wangu, hatutaki nchi yetu iweze kurudi pale. Na sasa ni wakati mahakama iweze kukaza sheria, ihakikishe ya kwamba kama kuna waandamanaji wanaingia kwenye maandamano wanafuata sheria. Kama nao maofisa wa polisi wataenda kukabiliana na waandamanaji, pia na wao vile vile wawe chini ya katiba yetu. Lakini endapo wataendelea kuvunja ile sheria ambayo iko ndani ya katiba, basi hatutakuwa na nchi. Hatutaki turudi pale mwaka wa tukio sawia na yale ambayo yalifanyika mwaka wa 2007 ambapo goons walikuwa wanaua watu, walikuwa wanapora maduka za watu, walikuwa wanaharibu mali za watu. Sasa hatutaki turudi hapo. Huu ndio wakati ambapo mahakama inastahili kusimama kidete na kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa. Kama katiba yetu inawaruhusu waandamanaji waingie kwenye maandamano na kudai haki zao, basi ifanyike kwa njia ambayo ni ya amani. Nao maofisa wa polisi waache kutumia nguvu zaidi, waache kuwaua waandamanaji, waache kuwapiga risasi, kwa sababu ni ivuta ni kuvute kati ya waandamanaji na maofisa wa polisi ndio inaleta ghasia na fujo, na hatimaye unaona ya kwamba inakuwa sasa ni kama vita, majibizano kati ya maofisa wa polisi na vijana wa Gen Z. Watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao ningependa kukusomea kabla sijakuwekea hii video kutoka kwa Chief Justice Martha Koome akizungumzia kuhusiana na hayo maandamano ya Saba Saba ambayo yalitokea hapa nchini Kenya hapo jana. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, Nelson Amenya, unamkumbuka vizuri yule Mkenya ambaye aliexpose mambo ya Adani, aliweza kutoa maoni yake kuhusiana na hayo maandamano ya Saba Saba na kusema ya kwamba yale mambo ambayo yalifanyika kule Mlima Kenya yalikuwa yamepangwa kwa ajili ya kuwaharibia wafanyibiashara kutoka kule Mlima Kenya biashara zao, na hiyo lawama yote iwekwe kwa upande wa Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ndio mpinzani wa serikali sasa hivi. Whatever is happening in Mount Kenya is not normal. The looting and burning of businesses has never been the Mount Kenya mode of operation. This is a tactic deployed by the government to paint Riggy G as a mastermind. I think I think it's about time the people stood up against these goons. They are orchestrating chaos in regions with Kikuyus against the government. We can see through their small minds. This is not 1990. KDF soldiers deployed in Naivasha. The government is deliberately causing violence. Na hiyo ni jambo ambalo watazamaji wangu tulishuhudia hapo jana, kwa sababu sehemu mingi ulikuwa unaona ya kwamba goons walikuwa pamoja na maofisa wa polisi. Watu ambao wamebeba rungu wanaandamana na maofisa wa polisi. Unajua watazamaji wangu, hata kama ni kulinda biashara, maofisa wa polisi wapo. Na kama mmeenda mmeitisha usaidizi wa maofisa wa polisi wakuja wasaidie kulinda biashara zenu, sidhani kana kwamba mmeweza kukatazwa kufanya hivyo. Lakini kuchukua hatua mikononi na kubeba rungu inamaanisha ya kwamba sasa hatuheshimu tena vitengo vya usalama na hatuheshimu tena hawa maofisa wa polisi ambao ndio wamekuwa wakituwekea ulinzi. Kwa sababu kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, hapo jana kwenye sehemu tofauti pale CBD ungeona ya kwamba kulikuwa na ulinzi ambapo unaona maofisa wa polisi wamebeba bunduki wanawekea ulinzi sehemu kama banks. Na hivyo hivyo ndio ingefanyika kwa biashara za watu, lakini sasa goons kubeba rungu, hiyo inamaanisha sasa hatuko salama tena. Afisa wa polisi anakuwinda, akutupie tear gas, akupige risasi, naye goons akikushika anachukua hatua mikononi, anakupiga na ile rungu, anakuumiza. Ni jambo ambalo nchi ya Kenya sasa hivi haiendelei vizuri kabisa. Chini ya hii fujo na ghasia ambayo inashuhudiwa sasa hivi inaendelea kuleta sifa mbaya ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, na anastahili afanye jambo, kwa sababu mambo yakiendelea hivi yatakuwa mabaya zaidi. Hatutaki nchi ya Kenya ifikie kama kule Haiti ama turudi pale mwaka wa 2027. Huu ndio wakati William Samoei Ruto anastahili kukaa chini, hakikisha kwamba ametatua mashida ya hawa vijana wa Gen Z. Kile ambacho kinawashinikiza hawa vijana wa Gen Z waingie kwenye maandamano, hakikisha kwamba amekitatua kabla haijakuwa too late. Watazamaji, nataka sasa niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Chief Justice Martha Koome na pia kutoka kwa aliyekuwa Chief Justice Maraga akizungumzia kuhusiana na maandamano ya Saba Saba na vile ambavyo William Samoei Ruto anastahili kukomesha haya mambo ya abduction, extrajudicial killings na police brutality ambazo waandamanaji wanaendelea kuzipitia wakati wanaingia kwenye maandamano kudai haki zao. Lakini kwanza, watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu.
Coming in office at a time when our country and our democratic fabric have come under strain through waves of public protests. These moments have reminded us of the delicate balance that must be maintained between constitutional rights to peaceful assembly and protests and the imperative of people-centered professional policing. On one hand, members of the public must exercise their rights to protest peacefully without carrying arms and without engaging in acts of destruction, looting, or vandalism of public infrastructure, such as government buildings, court infrastructure, and even private businesses. It's very painful for even a citizen to lose their property, which they have worked hard to put together. On the other hand, the police must respond with restraint, proportionality, and strict adherence to human rights standards, avoiding actions that could cause unnecessary harm or loss of life. It is also incumbent upon the police to distinguish between peaceful demonstrators and criminal elements, those who infiltrate protests to incite violence and loot, and to apprehend and process such individuals through our justice.
Dear Kenyans, the violent build-up of state repression has brought us to this point. Kenya cries for a moral front to consolidate the incredible courage of the young people who have been demanding for a better country. They were exercising their guaranteed rights to assembly and freedom of speech as unarmed citizens. Sadly, Yesterday, many had their lives cut short with bullets, while others have been injured. Their lives had value. We condole and mourn with their families and friends and wish quick recovery to those still in the hospital. Many other Kenyans have had their property destroyed. This is unacceptable. The truth is this: these young Kenyans are not alone. Their voices carry the pain of millions of Kenyans who are tired of where the country is heading. Kenyans are tired of the violence, the collapsing economy, the poor healthcare, and the failing education sector. A nation cannot stand when its people's backs are broken. This is not an intergenerational conflict as hard as wish to frame it. Neither is it an ethnic or constitutional crisis requiring a referendum or yet another handshake. This is a failure of leadership, an institutional failure, and not a constitutional deficit. It is a failure that exposes the president's abdication of responsibility when his government oversees the weaponization of police and the military against unarmed Kenyans. We face a deep crisis. We are on the abyss of instability. But we do not have to give in to anarchy. We can prevent more bloodshed. We can prevent destruction of property. A moment like this calls upon us to write the next chapter of the history of our nation with the ink of moral fortitude. We must seek out common voices to guide us back to a path to constitutionalism, economic prosperity, and human dignity. This moment calls upon us to put aside political interests and pursue the Kenya of our most courageous dreams. It is with this in mind that I have reached out to several leaders and organizations to find a solution out of the institutional and leadership crisis we face today with four absolute essentials. First, we must listen to the concerns of the young people who have paid a heavy price since last year. We cannot entertain yet and yet again elite settlements and handshakes that do not fundamentally change the welfare of Kenyans. Second, we must hold accountable all leaders of institutions that have failed in upholding the rule of law, including the National Police Service, the DI, the IG, the DCI, IPOA, and the National Assembly. Third, we must arraign in court all those involved in the killings, injuring, and maiming Kenyans, as well as those who have destroyed property. Fourth, the buck stops with the president. We must commence a process to hold the president accountable for the gross violations of the Constitution. Kenyans can decide what this process would entail. I am confident that together we will reset this country to the rule of law, restore dignity, and rebuild our economy. I pray for wisdom and for continued courage for us all. May God bless you. Thank you.
Naam, watazamaji, sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya kwa sababu hatujui ni nini ambacho kitatendeka katika maandamano yajayo.
Vijana wa Gen Z wanaweza amua kupanga maandamano mengine, lakini ni yepi ambayo tutakuwa tunatarajia? Tutatarajia tena goons wakuje kuharibu mali za watu? Yale mambo ambayo tunayashuhudia kwenye maandamano ya mwaka wa 2025 ni tofauti na yale maandamano ambayo yalikuwa kule 2024 mwezi wa sita, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka ule. Hata kipindi kile ndio vijana wa Gen Z walikuwa wamejitokeza kwa wingi. Mamilioni ya vijana wa Gen Z walikuwa kule jijini Nairobi. Kwenye huu mwaka bado hatujaweza kuona kundi la vijana wa Gen Z ambao wameingia kwenye maandamano kama kipindi kile. Lakini licha na kuwa hao wenye kwenye maandamano ya huu mwaka ni wachache ama wanajitokeza wachache, lakini uharibifu ndio unazidi kushuhudiwa. Ndio tunazidi kushuhudia ghasia zaidi, biashara zinavunjwa. Hata mwaka wa 2024 kwenye yale maandamano ya mwezi wa sita, uharibifu haukufanyika kama ule uharibifu ambao tumeushuhudia hapo jana. Unaona biashara za watu zinavunjwa, zinateketezwa, wizi unafanyika hadharani, ili hali maofisa wa polisi wako kimya. Zaidi ya dakika 20 duka linaporwa. Inamaanisha kwamba hakuna police station ambayo iko karibu ingerespond kwa haraka na kuwafukuza wale wezi ama wale goons. Ni jambo ambalo linazidi kuleta maswali mengi kuhusiana na uwepo wa hawa goons katika maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Hawa ni wezi, ni goons ambao wamekuwa wakishirikiana na serikali kwa njia moja ama nyingine kuwadhibiti waandamanaji wa Gen Z ama waandamanaji wa amani. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani wewe kuhusiana na maandamano ya Saba Saba na yale matukio ambayo uliweza kushuhudia hapo jana ambapo goons walifanya wizi, wakafanya uharibifu, wakachoma mali. Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.